In this episode, we tell you about this plant and the fruit it produces and the painful memories and impact it has had from the process of planting until harvest time. The Inside Source starts right here at the Del Monte Farm in Murang'a County. Del Monte has operated in Kenya since pre-colonial era. Originally known as Kenya Canners, the company adopted its current name after being acquired by Del Monte Corporation in 1965 and has changed ownership several times since, most recently in 2005 when it was acquired by the Philippine-based NutriAsia. Over the decades, Del Monte's presence in the country has drawn both praise and criticism. Its operations lauded for economic contribution but also shadowed by persistent controversy over alleged human rights violations. The disbandment of Del Monte's internal security in 2024 signaled what many hoped would be a shift in how the company addressed long-standing allegations of human rights violations. However, for affected communities, the move raised more questions than answers because there was no formal acknowledgement of past injustices, no public resolution, no justice. To many Kenyans living around Del Monte vast farms, the company represents economic lifeblood, offering employment and supporting local businesses. But for others, it is a symbol of unhealed wounds. Everyone in the surrounding communities seems to know someone with a grim tale connected to Del Monte, and the land it occupies, nicknamed Kwa Guka, loosely translated to at our grandfather, evoking deep historical injustices. The Inside Source traveled to Makenji, a village just a few kilometers from Kabati town, where memories of a violent day in May 2024 remained raw. It was here that Daniel Kamau, a boda boda rider, received a life-changing phone call. His son had been shot by police who were chasing suspected pineapple thieves. Several reports by human rights lobby groups have accused Del Monte of human rights violation abuses. One such unpublished report obtained by the Inside Source contains damning allegations that remain out of the public eye. In Makenji, victims and those that Del Monte Company labels as pineapple thieves live side by side. On May 2023, boda boda rider Daniel Kamau was going about his usual routine when he received a distressing phone call. He was running errands for clients, but by the end of the day, it was his son who would send him running into a nightmare. His son, John Dongo, had allegedly been shot by police officers while chasing after suspected pineapple thieves. This incident sparked outrage in Makenji and unleashed a wave of anger that still simmers to this day.
Mimi nilisikia tu nilipigiwa simu nikapewa ripoti kijana yangu ameshapigwa risasi nikiwa kwa kazi.
When Kamau finally spotted his son from a distance, he was bleeding profusely. He had a hard time convincing the police to let him see his son, and when they finally relented, another hurdle awaited.
Njia ya kuingia Del Monte kuna mahali kuna uzango wa mananasi hapo. Driver akasimama hapo na akatuambia gari imeisha mafuta. Mbeleni alituambia tutoe mtoto tuhamishe kwa gari ingine. Sasa nikamwambia mimi nitapeleka mtoto wapi na ninyi mmepiga risasi. Kulitokea Wasamaria wema, wamama walikuwa kando, wakachukua bodaboda wakapea mtu wa bodaboda 500 na kibuyu, akaendea mafuta Shell.
When they finally reached the hospital, his son was left unattended. The medics refused to treat him because the shooting had not been officially reported and Kamau could not produce an OB number. Kamau says the days that followed were pure hell. He has been nursing his son through a slow, painful recovery. The boy is still out of school and the family is still waiting for answers from the government. This shooting triggered outrage in Makenji. Residents took to the streets accusing the police of valuing pineapples more than human lives. But even during the protest, police used not only tear gas but also live ammunition. Cecilia Waithera has suffered what she says is double tragedy. On that fateful day, she remembers standing on her balcony searching for her son who had just been sent home for lack of school fees. Then she felt a sharp pain in her hand. Beside her, another woman screamed. Both had been hit by the same bullet.
Kusikilia balkoni hivi, niangalie mtoto wangu kama alipita huko kwa askari hapo wale. Nikasikia hapa mkono, nikaona damu. Nikashindwa ni nini. Huyu mama mwingine akasema, "Oi, mimi nakufa." Na nikapanda huko juu tena, niangalie huyo mama aliniambia yeye alikufa. Nikimwambia nikaona hapa shingo. Unaona hii iliingilia hapa ikatokea hapa.
That woman was Felista Wairimu Ngugi. She had just given birth 6 weeks earlier and was hanging clothes when she felt a searing pain in her neck. These are her photos after the incident.
Hiyo injury kwa kwanza, kwa hizo masiku nilikuwa na mponyesha hiyo kidonda, kulala, kukaa, kuambiwa ati daktari usiende mahali, usipate kajamsi kadogo. Nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa na shida sana.
Both women reported the incident and presented the bullet cartridge to Kabati police station. They signed documents but have never heard back.
Hiyo risasi, kuna hiyo kitu yake ya juu, sijui jina lake. Tulichukua tukapeleka Kabati Police Station juu ilikuwa hapa kwa nyumba.
Huyu mskari wa hapa akasema, huyu senior akasema atakuja kuangalia ukuta. Nikamuuliza baada ya kuangalia baada ya ukuja utuangalie, unakuja kuangalia ukuta? Akasema yeye atakuja kuangalia ukuta.
For Cecilia, the trauma runs deeper. In 2018, her son disappeared after reportedly being arrested by Del Monte guards. She found his body days later at Thika mortuary, registered as unknown, with injuries to his face and no details about where it had been found.
Kijana mwingine akaniambia Daniel wangu ameshikwa ni hawa Del Monte. Na akiniambia alishikwa, mimi nikaenda huko kotini. Kwa sababu mtu akishikwa huko, mtu akishikwa unaweza kuwa mtu akishikwa ni polisi apelekwe kotini. Mimi nikaenda kotini, nikamwangalia huko nikamkosa.
The fear of this incident occurring again saw Felista push her husband to move their home away from the business to another house not far from here. But she says the bad memories of that day have never left her.
Ile saba iko karibu sana, karibu sana na mimi na sijawahi ingia huko hata siku moja. Sasa unaona wenye walikuwa naimba manasi wao walipigwa na risasi na walikuwa karibu sana juu walikuwa wanapigana na mawe hapa kwa hapa. Mimi nilikuwa mbali sana huko juu. Sasa hata mwenye alipiga hiyo risasi naona tu kama ni mimi tu alikuwa anapima.
In another harrowing story, a woman we will call Lady S was raped while collecting firewood when a man approached her with some questions.
Akakuja karibu na mimi akaniuliza swali, unaona watu wamama wale wanalima hapa? Nikamwambia sijawaona. Mimi nikasikia uoga, nikaona kama huyu mtu sio mzuri, nikaja kupotea. Ile majani imesikana, nikaanguka.
She could not do much to fight off her attacker because he threatened her with a panga and dragged her into a nearby thicket.
Nikianguka nikasema duru. Akaniambia ukinipigia duru mimi nitakuua na nifanye vile mimi nataka kufanya. Akaninyoga. Mimi nikaona ni kweli ataniua. Akanifuruta huko kwa kisaka, akanitoa nguo zote. Dakika ile alimaliza, akararua nguo zangu zote, akanifunga mkono na juu na huku na miguu.
After the assault, her husband divorced her. Though she reported the matter to the police and arrests were made, her attacker has never been identified.
Mimi nikikaa kama miezi 3 hivyo, mzee wangu akaja kunitukana, tukagombana, mimi nikaenda kukomboa.
The inside source could not independently verify whether the attacker worked for the Del Monte company. However, the incident reflects a broader pattern of lawlessness and impunity. Living in the same neighborhood and bound by similar trauma, Paul Ngugi and Nathan Kimani both say they cheated death after brutal encounters with men they identify as Del Monte security guards inside the company's farms. Ngugi recounts his ordeal from 2023. He was walking home after gathering firewood for a traditional ceremony when he says the guards pounced on him.
Sasa mimi nilikuwa nimebeba kuni nikakutana na wao. So wakaniuliza naenda wapi? Nikamwambia mimi nimetoka kutafuta kuni. Sasa wakasimamisha gari, wakaniambia huku mahali nimetoka kutoa kuni kama ni kwetu. Sasa ubishi ikaanza hapo. Sasa vile ubishi ilianza, kuna mmoja alikuja akanislap kofi, hao wengine tena wakakuja. Vile walikuja kukam tu vile walikam. Nao wakaanza walitoka na rungu. Kuna mtu alikuwa amebeba, mwingine naye alikuwa amebeba mti. Nikagongwa moja nikaanguka chini.
They beat him mercilessly and left him for the dead in a ditch.
He believes the only reason he survived this attack is because water from a nearby dam distracted the attackers.
I hope hata wakiniacha waliacha ni kama mimi ni siko. Juu hii nilikuja mara ndio ilitokea sasa hapa. Unaona hapa mara ikato. Wakati ilitoka sasa nikikimbia ndio nilipotelea Mkeu. Kibahati nikakutana na mtu alikuwa ametoka kazi Del Monte. Nikamsimamisha akasimama, nikampatia shida zangu. Akanipeleka Mkeu. Huku sasa Mkeu factory mahali iko. Alikuwa na pikipiki. Hao ndio walinishughulikia wakanipeleka hospitali.
This beating left him with deep wounds and permanent scars. To this day, Ngugi says he is unable to do any physical demanding work, and doctors warned him against stressing the injured area. He still hopes to one day recover his bicycle, a vital tool for his daily work, which he claims was taken by his attackers. He adds that they never turned him over to the police or reported the incident, meaning no official investigation was ever opened.
Tukafuatilia lakini hakuna kitu ina happen. Sasa yeah, hata iko sasa ikabidi sasa hiyo story mi ikabidi juu sasa vile unaenda ukiripoti hakuna sheria inachukuliwa. Yeah, so unajua kuna kitu unadaga unachoka.
Nathan Kimani, a former quarry worker, shares a similar story. In August 2018, as he walked home one evening, he says he was accosted by guards he believes work for Del Monte Company.
Wakaniuliza unaenda wapi? Na wewe si wewe umetorokea pale. Wewe si wewe umetorokea pale. Nikamwambia hapana, mimi napiga kware huko chini. Ndio mmoja sasa akanigonga na rungu. Kwanza hii hapa hivi kichwa hapa. Nikasikia nikaa nimezirai. Kidogo kidogo nikasikia mwingine tena amenigonga hii chuma ya hapa hivi ya mguu tena. Mwingine naye sijui ni kitu gani alikuwa nayo akanigongea hapa hivi. Sijui ikaniingia hapa ikatokelezea hapa. Kutoka hapo nikaanza kubreed. Wakanichukua wakanitupa penye yani kando sasa na hiyo barabara, wakanipeleka kando. Hapo hivyo wakanipatia beating ingine, hata mimi mwenyewe nikakosa sauti. Unaona? Ndio mmoja sasa alinigonga sijui kama ni chuma hii mkono.
As they beat him, he overheard them debating how to kill him. But just as they were about to act, he recalls a sudden downpour that forced them to flee. That's the last thing he remembers. The rest, he says, was narrated to him while lying in a hospital bed.
After kukaa 1 month hosi, niliachiliwa na bill ikakuja 150,000. Ilibidi sasa marafiki wale watu tulikuwa tunafanya nao kware, ma family members wakachanga na nikaweza kutoka huko, but nikaambiwa kuna kitu umebakisha, hiyo mkono sisi hatuwezi kutibu, uenda Kikuyu Hospital ama Kijabe, huko unaweza tibiwa hiyo mkono mzuri na uweze kurudia kazi ya. Mimi singepata hiyo pesa.
After his recovery, he went to report the matter at Ngati Police Station within the Del Monte Company premises, but
Waliweza hata kunifukuza hapo, wakaniambia nitoke niende kabisa, na huko ni saa hii siwahi rudi, na kurudi huko sasa hata niko na bahati nirudi uhai.
the consequences were devastating. Kimani not only lost his arm, but also his ability to work and eventually his marriage.
Hii serikali ya Kenya iangalie sana, kuna watu wago wamefinyika sana na haki zingine zinakuwaga yani chini ya maji, unaona, kaa watu kaa sisi.
Daniel Kamau, a former security at Del Monte Kenya, recalls that during his time with the company, they were trained specifically on how to handle pineapple theft incidents. He revealed that the existence of a specialized unit tasked with picking up apprehended suspects and taking them to Ngati Police Station located within the company premises for further processing.
Training ya wezi, mbio na kama unaweza handle umbwa hizo, hiyo vitu aina hiyo sasa.
Kamau says confrontations between guards and suspected thieves were frequent and sometimes turned deadly.
Sasa asubuhi asubuhi tukitokea tukibadilishana sasa, tukikuja kukaleta mfurugano hapo mpaka ikabidi mwenzetu mmoja akatakatiwe hapo.
He too is a victim of such an attack.
Tulikuwa mimi na mtu wa umbwa, tukija sasa Umbwa anapita pande hii na mimi napita pande hii. Sasa kwenda kupita, umbwa ikasense kama kuna mtu, umbwa ikakaa kama imesimama. Kuweza kupinduka pande hii, huyo mtu umbwa kupinduka pande hii na mimi kupinduka pande hii, huyu mjamaa akaruka kutoka hapa sasa. Sikuwa na habari. Anaruka ananikata kichwa. Na panga.
Kamau was severely injured, slipped into a coma, and was on medication for more than 8 years, a cost initially covered by the company. However, he was recently dismissed just before Del Monte replaced its in-house security with those of G4S Group.
Sasa nilipokuja nyumbani, wajua sasa si kurudi kule mimi naenda kudai haki yangu. Sijapewa hadi wa leo. Hadi wa leo. Sasa hiyo mwaka yote sijali kutoka naitawani.
While the country's attention was fixed on the high-stakes presidential petition filed by the Azimio la Umoja coalitions Raila Odinga and Martha Karua, one family in Murang'a was mourning. Joel Nyoike was grappling with the devastating news of his son Stephen Thuo's death. According to Nyoike, Thuo had gone with others to Del Monte farm to allegedly steal pineapples, but he never made it back. His lifeless body was later discovered dumped along the Thika Murang'a highway.
Amenyongwa hapa na binding wire kutoka na nyuma. Ilikuwa imeshikwa na nyuma, ikafungwa, ikakazwa. Nikaona binding ikiwa imeingia kwa nini? Kwa nyama. Hiyo kitu ya kushika ndio ilikuwa imebaki tu juu.
Nyoike reported the matter to the police, who moved the body to the mortuary and conducted a post-mortem. But when he tried to pursue justice for his son, he says his efforts were ignored, leaving the case unresolved and his family in anguish.
Hiyo ni injustice ilifanyiwa, kwa sababu mtu akishikwa akiiba anafaa apelekwe polisi ndio aende astakiwe. Na kama alikuwa ameiba, kama alipelekwa polisi na akaenda akastakiwa na afungwe, si angemaliza kifungo na atoke na akuje nyumbani?
He says that he endured immense hardship just to obtain his son's post-mortem report and now hopes the Directorate of Criminal Investigations, particularly the Homicide Unit, will show interest in the case and dust off the murder file that has long been ignored.
Walikuwa wananiignore kwa sababu hakuna pahali ingine naweza fanya nini, naweza enda. Mwizi ama nini ama nini, mtu akikukosea wewe peleka yeye polisi. Hakuna sheria inasema unashika sheria mikononi mwako, unapiga mtu unamuua, alafu unaenda unamtupa.
In Mwanawe Keo area, just a few kilometers from Thika town, Kiambu County, we visit the home of Wilson Mutuku. He recounts harrowing incidents from 1986. On his way home from work, Mutuku was confronted by guards from Del Monte. In the darkness, without any provocation, he says, the guards set a dog on him, accusing him of stealing pineapples from the farm.
Nilikuwa tokea kazini saa 1:30. Sasa kupika hapo BAT nakutana na watu wanakimbizwa. Kupika hapa mahali ng'ombe inachinjiwa, nakutana na mwenye mbwa na maskari moja. Kasema haya watu ni mmoja, kawachile mbwa. Huyu alikuwa na bunduki, akamwambia kwa nini wanamwachia mbwa? Na unaona anatoka pande hii.
The dog had its day on him, and the attack only stopped after one of the guards who was armed threatened to shoot it dead.
Mpaka nikapelekwa polisi. Wakifika huko polisi wakatoroka. Mimi nimekaa hapo mpaka saa 6. Damu ikaanza kutoka, ikaanza kuendelea maji kutoka. Ule wasesi akauliza, na huyu mtu mnamwachia nini hapa? Akaenda akatoa wengine, wafungwa wengine nyumba moja. Nikaingizwa huko peke yangu.
The company did not reach out to him but did give out a vehicle for people to visit him in the hospital.
Sasa nikaona hii ni kitu kinanisumbua sana. Nikaambiwa hivi, nikaambiwa hivi, haipatikani. Nikapona mguu yangu.
In the same area of Mwanawekeo, we also meet Clement Kimani, who gave his life to Del Monte Company, serving in various capacities including picking fruit, machine repair and spraying pesticides.
We conducted the interview with the help of his wife, Nancy Wamaitha.
Rĩu twoka ndaigaga no homa
We thought it was a cold, so I made him lemon and hot water. I then added garlic, honey to treat the cold.
na kũmwĩkĩrĩra ũkĩ nĩgetha homa ĩgĩthire.
After his retirement in 2007, the following year, Kimani discovered that he was suffering from throat cancer. The family believes the illness was caused by prolonged exposure to pesticides he used while working at Del Monte.
Erirwo ena kanja
He was told that he was suffering from throat cancer and was told to make sure he visits a hospital in less than 2 weeks.
atathiĩte thibitarĩ.
When doctors at the Kenyatta National Hospital confirmed the diagnosis, Kimani was presented with various treatment options. Ultimately, he made the painful decision to have his voice box removed.
Rĩu Kanyi anyitire njĩra agĩthiĩ Malindi.
We went to Malindi and he was taken to the theater where he was treated, and it was not cheap. After the operation and treatment, and was put on medication.
Ũkiuma kũu ũguo nĩ kĩrĩa nĩ ũkwambĩrĩria rĩu ndawa.
Kimani and Wamaitha say that since 2023, they have managed to cope with support from family and friends. However, they have never sought compensation from the company, fearing that any effort to do so would be futile.
Hĩndĩ ĩyo nĩ twahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno na twahũthĩra mbeca.
We used a lot of money, but we got help. Cancer is not cheap, it eats into your finances. We were given 50,000 and he was discharged and came home and is on medication.
Rĩu mũthee agĩcoka agĩgĩũka. Oka rĩ, ĩ ti gũkĩnyua ndawa.
Each passing day, Kimani holds on to hope. Hope that he'll see tomorrow, and that someday the injury that changed his life forever will be acknowledged or compensated. If only the family of Murigi Muiruri had known what fate awaited him in the year 2008, perhaps they would have been more cautious or even sought advice from Wilson Mutuku on how to handle encounters with the company's guards and dogs. According to his younger brother Mwangi Nyoike, Murigi was among a group of men headed to a friend's party when they were confronted by security guards from Del Monte. The guards accused them of stealing pineapples from one of the farms.
Tulikuwa tunaenda kwa mzee anaitwa Kimani Wagushu. Tukivuka tu tukielekea kutoka field 43 tukivuka field 49, hapo ndiye tulikuta police security ya Del Monte. Mmoja alikuwa anaitwa Limo, huyu mwingine alikuwa anaitwa Njeru. Mzee wa huyu alikuwa ameingia ndani ya kisaka kujisaidia. Hapo ndiye alikamatiwa, waliwachilia umbwa, na ule walikuja na umbwa alikuwa anaitwa Musyoka.
Nyoike managed to escape and later learned that Muiruri had been taken to the now defunct Gituamba police station. He was processed and scheduled to appear in court that Monday. Murigi's wife, Veronica Nyambura, found out about the attack the same day it happened, but did not get the chance to see her husband at the police cell. She went to the Thika Law Courts the next day hoping to see him.
No rĩrĩa ndathire kũmũrora niĩ nawe ndamũririe kama matarĩ tha.
When I saw him, I asked them if they don't have any mercy because his leg was severely injured. The police told me that they had taken him to the hospital and that they cannot stay with a sickly patient without getting him medical attention.
Makĩnjĩra nĩ maramũtwarire, matingĩoya mũndũ na mage kũmũthondekithia. Rĩu ngũgĩkararania na thirikari niĩ.
The mother of five was forced to return home alone, unable to raise bond required for her husband's release. Murigi was eventually freed, but his freedom was short-lived. The wounds he sustained had become infected while in custody. He died a month later, in November 2008.
Twamũrutire mweri wa 10, mweri 25.
He was freed on bond on October 25th, and he died on November 28th.
Wa 11, mweri 28 nĩguo akuire.
After her husband's death, Nyambura's health began to decline. She attributes her high blood pressure and diabetes to the trauma of losing him so violently and so unjustly.
Mũtũrĩre wakwa rĩu
My life after the incident changed. I have never been the same. I fell sick. I now suffer from diabetes and high blood pressure. My legs and bones hurt.
tiga nĩ magũrũ ũguo niĩ ndirĩ ũndũ hotaga gwĩka.
With time, her life became unbearable, and despite the pain, she never found strength or the support to fight the institution that, in her own words, snuffed the life out of her husband.
Aca niĩ matirĩ manjetha, ona matirĩ manjĩra ũndũ.
They have never looked for me on the side of the government when his charges were dropped.
Rĩu onaguo mwena wa thirikari rĩrĩa cira wagĩthirire rĩ, githĩ thirikari yahana ta yarekania nawe?
They left me, and since I could not fight them, I let it go. All I want is justice for my husband, because he was not a pineapple thief.
Na tondũ ndũrĩ na hinya rĩ, ũgwĩka atĩa githĩ ti ũguo? Tondũ ndingĩenda kĩhoto kĩa mũthuri wakwa tondũ ti kũiya akĩiyĩte.
Ujue huwezi ukatupa mtu yako, huwezi ukatupa mtu yako. Lazima tuangalie ukweli ya mambo.
These voices echo across villages that border Del Monte. Their stories speak to a troubling legacy, one of silence, lost lives, and the price of pineapples. In 2011, Duncan Mushora won his way to look for grass to feed his cows when his life took a devastating turn.
Wakati wale watu wa vijana wa kukata mananasi wakatitimuliwa na soldiers wa Del Monte, wakapitia mahali nilikuwa nakatia majani chai, majani ya ng'ombe. Kufika kwangu kaniambia niwaambie mahali niwaambie waje wajifishe. Kabia mimi sina habari. Wakanianza kunigonga tu. Sasa mpaka nikaanguka chini.
The father of six woke up in a hospital only to realize that he had lost his left eye. Mushora says he was forced to sell the very cows he was feeding that day to afford medical care. When doctors recommended surgery, he was gripped by fear.
Tangu nipate hii ajali, mbele nilikuwa nalima, kwa vile niligongwa kichwa, hiyo kulima ikanishinda sana. Nikilima kichwa inasuguka sana.
He later lost his job due to persistent headaches and now works as a security guard.
Nikawa wiki moja, alafu nikaambiwa nitumwe Kikuyu nifanye operation ya jicho. Nikafikiria nikaona nikienda operation hii ingine inasafungika. Kaambia daktari, wacha nikae namna hiyo, Mungu atanisaidia. Tangu siku hiyo sasa niko namna hiyo.
Our conversation with Mushora led us to another victim, Rebecca Nyambura. She says she lost her unborn child after being shoved by company guards who were chasing after suspected pineapple thieves.
Walipatana na wakora wa mananasi, wakang'ang'ana na wao wakatoroka. Mahali nilikuwa kibarua, wakakuja wakang'ang'ana na mimi, wakanivamia wanaume watatu. Ilikuwa mwezi wa 9 2021. Nikapata mtoto mwezi wa 10 tarehe 10. Na nilipata mtoto, nilitolewa mtoto akiwa amekufa, amekufua kwa tumbo.
The 2021 incident left her traumatized and she visited the hospital for a normal checkup. She was advised to go to the theater.
Hiyo tarehe 10 nikatolewa kwa room, nikapelekwa theater, nikatoa mtoto kama amekufa. Mtoto akakuja akachukuliwa, akaenda akazikwa, mimi nikabaki huko kwa hosi.
Not far from Rebecca lives George Kamande, who openly admits that he got injured while stealing pineapples. He says he was struck by a Del Monte vehicle while trying to flee the scene.
Kwangu nilikuwa Del Monte. Sasa danganya niseme sikuwa huko, nilikuwa huko. Lakini hao time hiyo security walikuja, si tukapotea. Kwa kupotea tukatoka kwa shamba yao tukaingia kwa barabara ya public. Tulikuwa sasa kwa hiyo barabara ya public, gari ndio ilikuja ikatugonga. Kwa hapo chini ya gari, yani sababu hiyo gari itugonga, nikaingia mgongoni wa gari, chini ya gari sasa. Sasa security nikasikia wakisema ni gari imekosa brake, yani imeachilia brake.
The father of two and former boda boda rider from Kabati regrets agreeing to ferry a friend who never told him what they were up to.
Mimi yani nilikuwa kila kitu mimi nilikuwa na provide. Sasa unaona sasa kazi yote ni achia wife sasa. Na bado unaona niko na watoto wawili na watoto wako shule. So naweza sema life sasa hii imekuwa ngumu.
Despite the incident being a traffic accident that should have been investigated regardless of the theft, Kamande says no investigators have ever followed up.
Ninakumbuka tulipitia police station iko hapa ya Del Monte inaitwa Ngati. Tulipitia hapo. Lakini sasa sijui venye waliandika sababu mimi hata sikutoka kwa gari. Mimi nilikuwa bado nimelala hapo. Sometimes nikaona tumetoka tumeenda.
He hopes Del Monte will rethink its approach to suspected pineapple theft.
Hata kama sasa sisi tulikuwa tumeenda huko kuiba, mimi nasema acha kudhulumu watu hivyo. Hata kama ni wamshike, wampeleke police station ahukumiwe hivyo. Sababu unaona hata kama nienda nikahukumiwa, saa hii ningekuwa nimerudi, ningekuwa at least niko sawa, ningekuwa naenda job.
Though he admits to his wrongdoing, the accident left him with permanent scars.
When Del Monte replaced its guards with private security company G4S, there was hope that incidents like this would stop, but that hope has since faded. The man whose identity we've concealed was attacked by guards while walking home on a public road, cutting through the plantation. It was evening, he was unarmed and using a familiar path through the farm when the confrontation happened.
Tukakutana na pikipiki ingine, hiyo ilikuwa imebeba mananasi, ikaangusha. Sasa wakati nilifika hapo, sasa tukakutana na hawa askari. Sasa mimi wakashukuru ni mimi. Sasa nikashukuriwa, sasa nikaanza vita hapo, nikapigwa. Sasa wakanipeleka mpaka mahali walienda kunifungia.
The man says that he fainted after the attack. When he regained consciousness, night had already fallen and he was still at the spot where the incident occurred. He managed to call a friend for help.
Saa 4 hivi ndio alikuja na pikipiki akanishukua, sasa akanipeleka mpaka kwa kambi. Kwa kambi hapo nikashukuliwa ni gari mpaka hosi.
After being discharged from hospital, he realized his money was missing. He claims the guards who attacked him not only took what he had in cash, but also forced him to send some 300 shillings via M-Pesa to one of them.
Mimi sikupelekwa polisi. Sasa unajua mimi nilijikuta kwa kisaka, kwa hivyo hakuna mahali tulionana na polisi. Ati niandike statement, umeiba, umefanya nini, pikipiki yako. Hao ndio walienda kuandikisha huko.
Justice now means just one thing: getting back the motorbike that powered his livelihood. As for confronting those who attacked him, he says it's not even something he thinks about anymore. He believes nothing has changed at the company. Fred Kagonye for The Inside Source, KTN.